Lazima anyunyize. Mademu wa siku hizi wote wana vihirizi vyao. Yaani nakutolea siri tu kama mwanangu. Yaani ujue kama kuna demu ninili unapita pita afu uelewe umenasa afu kila ukitaka kujichomoa utoke. Baba ushanyunyiziwa.
Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa channel yetu? Karibu tena katika mwendelezo wa matukio mbalimbali. And this time tuko na tukio la Mama Khadija. Nadhani unakumbuka vizuri Mama Khadija juzi bwana aliwekwa kitimoto na Mama Salama bwana, akaweza kushikiwa fimbo, akaletewa viapo mbalimbali na ishu kama hizo, lakini mambo makubwa kuliko ilikuwa ni kuhusiana na yeye kuweza kutembea na vibenten na baadhi ya mambo kadha wa kadha ambayo amekuwa nayo. Sasa leo tumeweza kumfuata ili tuweze kupiga naye story moja kwa moja, yeye mwenyewe aweze kutuambia bwana, maana sisi hatuwezi kufanya tu assumption ya vitu ambavyo vinafanyika. Mama, shikamoo bwana.
Shikamoo ya kazi gani?
Mambo vipi mama?
Poa.
Shikamoo.
Usininini unaninyima nini ukiniamkia shikamoo?
Kwamba nitakuwa na kunyima anachokupa Osam au sio?
Amna, mimi shikamoo hizo wenzangu wape wazee. Mimi nina uzee gani? Under 18. Nalipa.
Hebu linga kidogo na miwani yako tuione. Hebu naona ni mzuri sana. Vipi wewe unaweza ukamfikia uzuri Mama Salama hata kidogo?
Yaani Mama Salama anifikii. Yaani yule zero complete.
Hivi Mama Salama kule kichwani kaungua au kafanya nini?
Akajekea makaa ya moto kule kichwani awake. Maana anatrendisha nini kile kichwa chake para, fani yake para. Anywe kipara. Yale madudu ya kazi gani? Hajavutia hata kidogo.
Alafu kama ana vidonda usoni hivi kaungua au uchawi ule?
Ule uchawi, wote uchawi unamsumbua.
Unamsumbua. I say. Sasa mama bwana, tunataka kuzungumzia wewe vipi unakuwa una vibenteni kadha wa kadha. Unavipata pataje hivi kwanza?
Amna, mimi ujue mi mzuri, alafu unavutia. Popote ninapofika yani sio kwa nini liu. Yani mpaka kwa watu wengine yani masista du wenyewe wananikubali.
Wanakukubali mpaka masista du wenzio yani.
Mapiskali yani wakiniona mimi Khadija nimeingia sehemu, uwaga spoi. Alafu navutia na mvuto aina yake. Alafu mimi mzuri. Alafu mimi nasikia watu wanasema oh, Khadija sio mzuri, Khadija mbaya. Wamenifananisha.
Au unasemaje?
Yaani wajifananishe mimi na wao. Yaani kila mtu nitatuma namba yangu ya WhatsApp, alafu anitumie picha zao. Alafu wajifananishe mimi na wao. Nani mzuri? Na nikigundua uzuri umepitiliza kwao, yaani mimi mbaya, mimi naacha mambo yangu yote.
Mambo gani haya?
Ya kuwa na niniliu under 18, yani vijana wadogo wadogo naacha.
Mbona uchawi useme?
Na uchawi pia nitaacha kwa ajili kanipita kwa uzuri. Lakini mimi naona hamna mzuri zaidi yangu.
Sema uzuri huu afu kwa mchawi hasara.
Hamna. Naipenda tabia yangu.
Vipi unatumia lotion gani hapa?
Kiukweli mimi sina nini, situmiage losheni. Yaani mimi baby soft. Wanaosema mimi natumia mafuta ya watoto hawajakosea. Unajua watoto ngozi zao ni laini. Kwa hiyo yale mafuta yao pia wakipaka yani kikubali. Yaani kama mtu mzima ngozi umepaka ya mafuta ya mtoto afu imekubali, ujue wewe una viwango vya TBS.
Sawa. Grand Soft.
Brand.
Grand inasema Grand Soft.
Achana na Grand, hii ni brand.
Yaani kama vipi kwa Kiswahili Bibi Soft.
Baby Soft.
Bibi Soft.
Achana na bibi bwana. Mimi mzuri.
Bibi wa kisasa.
Sema piskali ya kisasa. Utamu halisi.
Utamu halisi bibi.
Utamu halisi. Baby Aramba.
Bibi Aramba.
Baby Aramba.
Aka mchawi Mwanalumango. Nani? Mama Mwanalumango.
Usite mama, ukita mama ujue unakosea. Wewe niite tu piskali. Tamu yao mjini.
Wizanga.
Achana na wizanga, hiyo tabia nyingine. Hiyo zote ni tabia zangu lakini nazipenda.
Zote unazipenda. Okay, sawa. Vipi wanajichanganya nini sasa vibenteni wakija kwako yani? Kuna kitu kingine wananasa ukiachana na uzuri au amna tu vitu unanyunyiza nini?
Akunyunyiza kawaida. Maana ukute mrembo wa kisasa yani asiwe na nini hivi. Kama sako aso kweli. Lazima anyunyize. Mademu wa siku hizi wote wana vihirizi vyao. Yaani nakutolea siri tu kama mwanangu.
Yaani ujue kama kuna demu nini unapita pita afu uelewe umenasa afu kila ukitaka kujichomoa utoke. Baba ushanyunyiziwa.
Chapigwa juju hiyo.
Ah, kitambo.
Okay, mnaweka wapi hizo ilizi sasa ili kuweza kuwapata watoto?
Ah, hiyo siri yao. Kila mtu ana sehemu yake ya kuiweka hiyo rizi yake.
Sawa. Na vipi, tunakuona uko mzuri sana usoni, lakini tukikuangalia sehemu nyingine ni tofauti, kwamba kuna mafuta unayapaka nini ishuka.
Tofauti hiyo unaiona ni tofauti gani?
Kuna bwana usoni mweupe, umeng'aa, umewaka. Ila nikikuangalia bwana sehemu nyingine hamna bwana, hujawaka kihivyo. Vipi bwana?
Au anataka nivue nguo hapa watu waone?
Na wewe Osam atatukuta hapa bwana.
Yaani wewe Osam, Osam wa kwangu, hana pa kwenda. Yaani Osam hata azunguke wapi? Asali nilomrambisha. Kwengine kila akienda akuti.
Sema Mama Khadija mjanja, yani ile kukwambia tu uko tofauti, umeamua sasa kujirusharusha mikono ili mradi tu nguo ifunuke tuone bwana kwamba uko vizuri yani. Yaani umeamua tu kufanya tu hivyo ili unikomoe, au sio?
Hata Khadija Kopa pia mwenyewe aliimba. Mimi nina rangi yangu, sitaki uso wa paka. Mimi nina rangi yangu na mimi bado nawaka. Yaani mimi kama mimi mwenyewe najipenda mimi.
Unawaka.
Nawaka kama kawaida.
Unamelemeta. Yaani hata usiku taa zikizima nini, design kama unawaka, ni mwanga unatokea ndani, au sio?
Umejuaje mwanangu?
Sina kuona hapa.
Kijana wangu.
Bibi yangu, mama yangu.
Ina maana unielewe kila ninavyokuelekeza au?
Hilo jicho tu.
Mi mashallah, afu mi mzuri. Mi kokote yani nalipa. Yaani Osam mwenyewe anasema mi katika tembea zangu mi sijawahi kukutana na kitu kama hichi.
Okay, sawa. Sasa Mama Khadija, hebu tuliache hilo kwanza. Tuhamie upande wa pili, upande wa kijana wetu Hosam hapa. Tumepata mashtaka kwamba Hosam umeweza kumtoa msukule. Yaani yule ambao ulimweka king'asi sasa hivi ametoka kama msukule. Na mambo hayo aliweza kuyasema Mama Salama. Hatujajua kuna ukweli hapo.
Mama Salama siku hizi nyie, mimi nilisemaga kipindi hicho mkoa mjui tu kwamba Mama Salama ni wizanga, ila anajificha, anatafuta kivuli cha kunini cha kujificha, ni wizanga wizanga. Sasa hivi kaamua kujitrendisha, yani kajionyesha live kwamba yeye mzee wa kazi, kwamba yeye sasa hivi anaweza zile kazi. Yule ni wizanga tokea zamani yule mama, ila yeye akataka mimi niachane na Osam. Mimi siku ile alipokuja na fimbo zake ile na daftari lake, kaa naona anakuja kufundisha mwanafunzi, mimi nilikuwa namwangalia tu. Afundisha akimaliza, si hata darasani unaweza ukakaa unamsikiliza tu mwalimu, anajua umekaa unamsikiliza, kumbe uko mbali pale unawaza machaka yako, anajua yeye yule pale anasikiliza kwa makini, kumbe wala mimi nilikuwa namwangalia tu. Ataishia wapi? Kalendeenda kamaliza kaondoka zake. Mimi siachi tabia yangu. Mimi Osam simuachi, na Osam nipo naye, akae akijua.
Okay. Yuko wapi sasa? Mbona hatumuoni? Kwa sababu tunaamini kila anachokisema Mama Salama kama umemtoa msukule, maana hatumuoni. And that's why tunakuuliza yuko wapi, utuambie.
Osam yupo.
Wapi?
Yupo ndani.
Mbona hatumuoni?
Mimi sijataka tu muingie tu ndani. Mimi mambo yangu yani sitaki atoke yule mtoto.
Kwa nini usimtoe nje?
Acheni hizo habari ili niibiwe.
Nani wa kukuibia?
Amuoni Latifa kama iko single. Mama Salama naye siko single. Ili mimi waniibie watu. Ah, hilo swala la kumtoa Osam mimi sitaki.
Wanaweza wakakuibia lakini sio kwa kitoto kidogo kile, bado kinanuka maziwa eti wakuibie. Sio kweli.
Mtangazaji, naona unavuka mipaka. Yule nishakwambia kwamba yule ni shemegi yako. Kwa hiyo ukiniambia kwamba mimi sijui nini mtoto mdogo, hiyo mtoto mdogo unaijua wewe.
Yeah. Nakisikia huko ndani ndio hicho kinanoa kisu.
Amna, nimempikia leo kuku.
Mbona kinanoa kisu huko? Kinataka kuja kunichoma nini?
Amna, ana mambo kama hayo.
Ana mambo hayo?
Ai.
Asija kawa anataka kuja kunichoma hapa bwana.
Amna, ana tabia hizo mwenyewe.
Hebu mkatalie bwana Osam, usinoe bwana, usinoe bwana, utatumiza huko.
Osam usinoe kisu mai.
Mbona ndo kama anazidisha Osam.
Osam ana mbwembwe, hamjamjua tu.
Yaani anataka kujua kama tupo yani.
Yaani simesema hamumuoni, sasa ndo anajionyesha kama yupo.
Kwa hiyo Mama Salama design kama alituchiti hivi kama mtoto katekwa hajatekwa nini, yupo tu.
Yule mama anataka yeye amchukue aende akakae naye wapi? Kwake.
Mama Salama anajiheshimu bwana, kitoto kile kidogo sana.
Hana roho yeye.
Anayo.
Damu inachemka.
Inachemka ndio.
Sasa.
Kula anakula, kushiba anashiba, jasho akatoa, lazima atoe jasho.
Jasho si anatoa kama vile alivyokuja kutembezea bakola nini vitu kama hivyo.
Amna, mimi ile kuja kutoa jasho kwangu kuna vitu vingine ujue mtu unatakiwa kwa wiki, kwa mwezi uvipate. Sasa unakaa miezi mitatu, ugumu huo. Kama uko jela, sio kweli. Hata jela yenyewe pia sometime pia unaniniliu.
Okay, sawa. Kuna mtu mmoja anaitwa Baba Hadija. Yuko kule Mwanalumango. Kwa nini unashindwa kurudi kwa Baba Hadija afu unazidi kukomaa na hivi vitoto vidogo vidogo? Shida nini?
Baba Hadija kaoa huko. Niwaambie tu kweli. Baba Hadija kaoa. Mimi nimesikia habari zake. Ila kwa vile simtaki, nikamwacha tu afunge ndoa. Afunge ndoa yeye na ampendaye. Ila mimi kwa sasa hivi mimi niko na Osam. Penzi limenoga. Unaambiwa penzi tika tika, tia mdomo usutwe. Asama salama ananiingilia tu kwenye penzi langu. Mimi Osam siwezi kumwacha. Nimempenda. Ila nikimchoka nitamuacha.
Okay, sawa. Ile siku uliweza kupigwa fimbo. Uliweza kusutwa, ukaweza kupewa kiapo. Ulivumiliaje mambo yale yote yaweze kutokea na mwanamke mwenzio ndo anakufanyia vile?
Niliamua tu kumsikiliza aongee, akimaliza anatafuta sehemu atakaa, ataondoka zake. Mimi ya kwangu ataendelea. Hasa alivyosema vile alimpata hata huyo Osam. Yeye mwenyewe pia ajue Osam uko wapi. Kumbe Osam nilikuwa nimemficha ndani.
Sasa kwa nini umfiche ndani mtoto wa mwenzio?
Wa kwangu yule. Kwamba cha peke yako wanasemaga kaburi, lakini mimi ile ala kwangu mwenyewe.
Yeye hebu imba kale kawimbo cha peke yako nini?
Nini wanasemaga, wanaanzaje? Hebu nianzishie hapo mwanzo.
Twende.
Jamani. Ningepata starter labda ananiliu. Cha nani ningepata kuwa na Hasani. Yaani hapa unanimisisha Hasani tu. Kwa sababu Hasani ananipaga mavibe. Inajikuta naimba natiririka yani.
Siku hizi wawili wawili.
Siku hizi wawili wawili cha peke yako kaburi baba.
Unaogopa?
Unaogopa?
Bibi wa kisasa huyo bwana. Mzee wa zamani.
Mtangazaji umechoka?
Sister Dua zamani au sio?
Piskali tamu yao.
Tushushie miwani kwanza tamu. Kama unamchungulia hivi Mama Salama kidogo.
Yaani Mama Salama ninavyokuambia, kaa mbali na mapenzi yangu.
Okay. Kama unamlembulia hivi Osam kidogo kwa mbali.
Osam namwangalia hivi. Namkonyeza, naendelea na maisha yangu.
Fresh.
Ila hao wanaosema mimi Mama Hadija mbaya, mimi mwenyewe nikijiangalia kwenye kioo mzuri, nalipa. Hasa hao wakae huko wajipange. Kwanza atanitumia tu picha zao niwaone. Wanalingana na mimi kwa uzuri.
Kio akidanganyi bwana.
Nione wanafanana na mimi. Wamenipita. Kama wamenipita, mimi nimeshaweka kiapo.
Okay, nywele yako hiyo umesuka shilingi ngapi?
Usitrendishe. Usitrendishe mambo.
Mwambie bwana.
Na sitaki kuongeza sifuri.
Amelipia Osam.
Osam akalipia. Osam unajua anajua kusuka.
Anajua kusuka. Ndio kusuka mwenyewe. Au kwenda kuchukua kajamaa kakusuka suka tu.
Sio cha kusuka suka, na kazi nyingine pia anafanya.
Kanafanya scrub.
Scrub anafanya, ananisugua miguu, ananibandika kucha, kila kitu anaweza.
Kajamaa ka pedicure au sio?
Ananielewa vibaya mno.
Kanasugua sugua kucha nini?
Kama kawaida.
Lakini mama yake kawaka, ipo siku utachezea vibao wewe.
Nasema sijali. Naipenda tabia yangu.
Okay, sawa sawa bwana. Na vipi? Yule ni mtoto mdogo sana. Hujafikiria labda siku moja anaweza akakusaliti akamchukua mwanao Hadija?
Hadija na pisi zake. Mimi ninazochagua pisi zangu sitaki nifanane na mwanangu, kwa sababu mwanangu ukichukua pisi inafanana naye kwa tabia yake, inafanana na mama yake.
Nimekula kwako.
Sitaki.
Mtashare.
Tutashare.
Siku hizi kushare mabwana.
Kwa kweli kushare mabwana ipo, lakini kwa kweli sitaki kuja kushare na Hadija.
Okay, sawa. Tunaelekea mwishoni, hebu tupe neno moja la mwisho hapo.
Mimi nataka kusema tu anajilinganisha uzuri na mimi, antafute afu anitumie picha yake nimuone kama anafanana na mimi Hadija.
Okay, umesave nani jina lako kama mtu akikutafuta? Bibi Alamba au Mama Hadija au Wizard?
Nitatajia
Bibi nani?
Baby Alamba.
Bibi nani vile?
Soft clear.
Baby nani?
Something need.
Sawa bwana, hivyo ndivyo tunavyomaliza live exclusive na mama yetu hapa, Mama Khadija, Baby Alamba, bibi wa zamani, kijana wa sasa. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu, ni kuomba subscribe, like, share na kuturn on notification. See you the next time.